Au ile hela aliyokuwa anakutumia ilikuwa inakidhi mahitaji yako?
Sio kusema kwamba hela alonitumia ilikuwa inakidhi mahitaji, lakini kwamba nilikuwa sina ninachokivaa kizuri wala ninachokisuka wala nini. Na sisi wasichana wamama, lakini kwamba kupendeza ipo. Sikuwa napendeza wala nini, lakini kwamba mimi nilikuwa nachoangalia kwamba watoto wangu wanakula nini. Kwamba watoto wangu wamekula wameshiba, na mimi mwenyewe iko ndio kikubwa nilichokuwa nakiangalia. Kila akishiba watoto wangu na mimi mwenyewe basi. Kwa hiyo ilikuwa ile pigo tu. Juzi kati tu hapa ameniita Alhamisi ambaye imepita. Nimeenda kuenda ambaye meza tumekaa meza pili ambaye imekaa ni rafiki yangu ambaye ni jirani yetu, tunakaa naye karibu. Amemuona yule jirani, kumuona akaanza gubu zake. We malaya, rafiki yako ni yule afu yuko na wanaume pale. Watakuwa wale wanaume ni mmoja mwanaume wako wewe. Lazima akaanza tena nakupasua chupa sasa hivi.
Kaanza kushika chupa. Tena subiri niende chooni afu nikirudi utaniambia. Kashika chupa, yani kashanikunja, kashaniachia muda huo. Na ndugu mtangazaji, muda huo sio siku hiyo moja. Hapo Kigorofani sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Yaani sisi ni video. Kwa sababu mimi Mungu tu nahisi sijui ameniziba, yani kama sijui nimerogwa, sijui. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili naenda pale, yani kama video, yani kila tukienda sisi ni ugomvi tu. Basi tumeenda pale ugomvi ulivyoanza, ngaona huyu mwanaume akija atanipasua, na sio mara ya kwanza. Mimi yule rafiki yangu alikuja alininunulia bia zangu hizi mbili. Nikabeba ile bia huku na huku. Nikasema mkoja na mkoja niende zangu uani. Nimeenda uani, nimesimama. Sasa unajua watoto tunatoa kike baa. Kuna foleni, nimesimama. Sasa kule kuna ngazi, kuna ile sehemu ambayo tunaenda ina ngazi, kuna juu gorofani. Kwa hiyo kuna mtu akawa anashuka mbii hiyo mdada, akashika bia mkononi na mimi nimeshika bia zangu hivi, ambapo hapo ndo mlango wa chooni. Kwa hiyo dada alivyotoka na huko, akaja akanigumia mimi. Kwa hiyo yeye na ile bia yake na mimi na bia zangu zile mbili, tukaanguka kwenye ile ngazi, zile bia zote tatu zikapasuka. Baada ya kupasuka, ndipo na mimi nilikuanguka na kuumia hapa. Nimeumia. Bahati nzuri walinzi wa pale wakaja wakaniletea dawa, wakanimwagia, wakanishika mkono, wakanipeleka pale nje kuna hospitali, wakaniingiza pale. Mara mwanaume wakamfuata yule kumwambia mwanaume, anaambiwa, anasema bora afe, angekufa tu kabisa. Wa nini huyu mwanamke tena? Mungu amemhukumu kabisa, Mungu angemuua tu. Anaambiwa we kaka, mwangalie mwenzako ameumia kiasi gani, kwa nini unasema hivyo? Anasema hivyo hivyo, bora tu angekufa, Mungu amemhukumu. Mimi nikawaambia wale walinzi, sikilizeni wakaka, muacheni jamani, kama hataki kunihudumia mimi niacheni, naomba mnisindikize mimi. Kweli nimeenda pale kwenye ile hospitali, nimegonga, nimeingia, dokta amenipokea, nikamuelezea. Dokta akanionea huruma, nikamwambia dokta, nakuomba na kisosadu changu hiki, kesho nitakifuata, naomba nihudumie tu hapa. Dokta akakubali, akachukua simu akaiweka pale. Kaingia akachukua mikasi yake, pamba zake, dawa zake, nyuzi anishone na kunitengeneza. Yeye ghafla kaingia. Alivyoingia pale alinipiga makofi.
Huku ukiwa hospitali.
Niko hospitali, damu zinamwagika pale chini zinaondoka hivyo. Akanipiga, mwisho wa siku akaenda kwa dokta akamnyang'anya hii simu yangu, kuanza kukunjiana na dokta. Bahati nzuri pale kuna walinzi wakaja wakamshika. Kumshika dokta akasema, dada inuka muondoke. Nikamwambia dokta mimi naumia. Akanambia hapana, mtakuja mvunje vioo vya watu. Tukatolewa kwenye ile hospitali. Nikatolewa nje, yeye kabaki niacheni, wamemshika. Mimi nikaenda pale nikachukua bodaboda, nilikuwa na shilingi 2000 kwenye pochi yangu. Nikachukua bodaboda, nikapanda bodaboda, hatimaye nikafika nyumbani kwetu ambaye kwa mamangu mkubwa. Nimefika nyumbani, kagonga, yani nafika na yeye anafika na pikipiki kachukua kanifuata nyuma nyuma. Nimefika pale kaongea ongea tumeongea, nikamwambia mama hapana, mimi siwezi huyu mwanaume, mimi niliwaambia, nikalalamika, unajua sana tu. Nimelalamika vitu vipi nyinyi mama, wazazi wangu ndo mliowataka, lakini hivyo. Lakini unajua kwa vitu ambavyo nilivyofanyiwa, kama ingekuwa mamangu mzazi asingekubali, lakini mamangu mkubwa. Afu mamangu mkubwa mwenyewe umri tayari umeshaenda. Dada yangu akafunga mlango akaingia ndani, akamwachia kama mama na huyo ambaye nasema mume wangu na mimi. Kakaa pale, yule mume wangu akasema mama mimi naondoka, akaondoka. Mama akaniambia ingia ndani ulale, nikaosha damu zangu, mimi nikaingia ndani nikalala. Asubuhi nimeamka mguu siwezi kusimamisha hivi kutembea. Asubuhi kwenye saa 5 saa 6 akaja. Alivyokuja akamwambia mama nimekuja hivyo na hivyo. Kwa hiyo kama nimekuja jana bwana, naomba unisamee, tulilewa. Mama akamwambia hamna shida. Kwa hiyo nitakuja baadaye nimchukue. Mama yangu mimi ni ndio ndio tu. Sawa. Ndio. Akatokea dadangu akasema mama wewe unaitikia tu, namwambia ndio. Ndio na mguu huo anaenda wapi huyo? Sio ndio namuitikia, anaenda huyo, anaenda wapi? Amchukue mkewe kama hospitali Kama kupigana kama talaka wakadaiane mbele. Sio hapa.
Huyo ni mama yako.
Huyo anayeongea hivyo ni dada yangu. Mama yangu yeye sio muongeaji. Kweli nimekaa kaa pale mwenyewe nikajiongeza, yule mwanaume aliondoka. Ndio akainuka akaondoka. Mamangu akawa hajaongea chochote, lakini nikajiongeza, dada kaongea hivi kwamba sio kwamba anipendi au sio nini, lakini kwamba hivyo yani. Basi mimi nikakaa saa ngapi ngapi nikajimwagia maji yangu, nikachechemea huku naruka njokoe mpaka nimefika barabarani. Sikuwa na hela boda boda muda huo, sikuwa na nini. Kumbuka boda boda nilikuwa na 2000 jana, nikampa buku nikabaki na buku. Nikaji hivyo hivyo kuanzia saa 7 nikafika huku Goroka, nimefika saa 11. Nimefika hivyo hivyo, nimefika nyumbani mpaka hapa nilipofika, ndugu mtangazaji, ndo haya. Sasa mwanaume wangu akirudi anaongea maneno, afu nina mtoto, nina hawa watu matusi ambaye anatukana. Yaani mpaka sijui watoto wangu wanawafundisha nini.
Kwa wewe sasa ulishawahi kuchukua au kuamua kwenda kwenye sheria zaidi, au ndo hivyo kusema kwamba unampenda mmeo?
Hapana, sio nampenda. Kinachoniua mimi na ninachowaza mimi ni watoto wangu. Ndugu mtangazaji, kumbuka mimi sina mama. Na ndo maana nalia sana mimi na mama. Asikuongopeni mtu jamani, ukiwa mbaya. Tena ukiwa na mama jamani, ukiwa mama mbaya mimi. Lati kama ningekuwa na mamangu, ndugu mtangazaji, yasingefikia haya. Mamangu asingekubali. Saizi nimeshawapeleka watoto wangu kwa mama yangu. Najua nifanye nini. Lakini wewe jiulize, natoka hapa naumia, naenda kwa mama yangu mkubwa, kwa ndugu zangu natimuliwa bila taka usije. Mwanaume anakuambia naweza kuoa, sijui kuacha. Nafanya nini mimi bila kuvumilia watoto wangu wakue?
Dadangu, wewe kwa sasa umeamua kuchukua hatua gani?
Mimi hatua naifikiria kwa sababu yeye talaka kutoa hataki. Ninachowaza mimi ni kutoroka. Hapa ninavyokuambia mtoto wangu mkubwa nimepokewa na baba yangu. Tayari mtoto wangu mkubwa alishaingia kwenye makundi, yani tayari huyo mtoto wangu mkubwa anayekuambia na miaka 14. Ameshaingia mtaani kwenye ule uhuni, yani akiona kimbwa cha mtu amekiiba, kidude cha mtu amekibeba. Alafu rafiki zake ambaye anacheza nao tayari wanavuta bangi.
Dadangu, kwa mfano kwa sasa akitokea mtu akitaka kusaidia kwenye masuala ya kisheria, utakuwa tayari kumsapoti au?
Niko tayari kwa sababu nimechoka. Nimechoka, yamenishiba, yamenijaa hapa ndugu mtangazaji. Sina jinsi mimi.
Na ulishawahi labda kutafuta kazi yoyote ambayo inaweza kukukimu kwenye maisha, kupata hata 100 200 ambazo unaweza kuwahudumia watoto wako?
Nimeshafanya, nimehangaika, lakini kwamba ile kitendo chochote kufanya kazi, akakuona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umeshika mshahara. Basi yeye kumbuka haachi hela kula, haachi nini. Kwa kigezo wewe kwamba tayari unafanya kazi au biashara. Hivyo yani.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tupo Media, tumesikiliza vizuri. Kama kuna mtu ambaye anaona anaweza kutoa msaada kwa dada yetu hapa, tutaweka namba yake hapo chini, utampigia, atakusimulia zaidi story yake. Unaweza ukamsaidia kisheria, kikazi, akapata na yeye japo 100 200 za kuwasaidia watoto wake na kuepukana na hivi vipigo ambavyo amevipata na mume wake. Asante sana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini.